23 nchi itaenda kusimama kupisha pambano la watani wa jadi Yanga wakikaribisha Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Mechi hii ndio mechi bomba kabisa wikendi hii kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kazi yangu leo ni moja tu, kwanza kukwambia ni timu ipi ina nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi, timu ipi itaingia kwenye mechi hii kama underdog. Mwisho kabisa nitakwambia ni maeneo gani muhimu timu hizi mbili zitayatumia kama silaha dhidi ya mwingine wakati wa kushambulia na wakati wa kujilinda. Kumbuka, mkono mtupu haulambwi. Uchambuzi huu una matumizi makubwa ya namba kuliko mawazo binafsi. Hapa tutachambua namba hadi zitupe majibu kati ya Simba na Yanga ni nani anaenda kuwa mshindi wa mechi hii. Kabla ya kuanza, kwanza nikupeleke moja kwa moja Instagram SoccerData. Tuliuliza swali, kati ya Simba na Yanga ni timu ipi ipo kwenye fomu nzuri zaidi ya nyingine? Matai Majengo ameandika hivi:
Bila upendeleo, Simba wapo kwenye fomu nzuri, wana timu nzuri, pia consistency na mambo mengine yapo vizuri.
Kule Facebook Eric JR Damas anasema
Simba wapo kwenye kiwango bora sana, japo Yanga nao wapo vizuri.
Walisomi Nderema na Felician Majele wanasema
wote wako vizuri.
Twende tukapime majibu haya kwa namba. Ambatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu ili kupata mbivu na mbichi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vingi. Ungana na familia ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Katika ligi Simba na Yanga zote zimecheza mechi 5, zote zimeshinda mechi 4 kila moja na zote zimetoka sare mechi moja. Kila timu imefunga jumla ya goli 11. Yanga imefungwa goli 4 huku Simba ikifungwa goli 2. Tofauti ya kwanza ni hii, Simba imeruhusu goli chache na Yanga imeruhusu goli nyingi. Licha ya kuwa zote zina alama 13, lakini Simba ina tofauti kubwa ya magoli ya kufunga na kufungwa ukilinganisha na Yanga. Takwimu hizi zimeathiriwa na kitu kimoja. Katika mechi 5 alizocheza, Yanga imecheza mechi 3 ugenini huku Simba ikicheza moja pekee. Yanga imeshinda zote na Simba nayo imeshinda zote. Yanga ugenini wameshinda goli 6, Simba goli 1. Yanga ugenini imefungwa goli 2, Simba haijafungwa. Yanga ugenini imejikusanyia alama 9, Simba 3 pekee. Ukiugeuza msimamo wa ligi kwa kutazama mechi za ugenini, basi Yanga ataongoza ligi huku Simba wakiwa nafasi ya 7. Nyumbani Simba imecheza jumla ya mechi 4 huku Yanga ikicheza 2 pekee, yaani ni nusu ya mechi za Simba. Simba katika mechi hizo 4 imeshinda 3, ikatoa sare 1, ikafunga jumla ya goli 10, ikafungwa magoli 2 na kujikusanyia alama 10. Lakini Yanga katika mechi zake 2 nyumbani imeshinda 1, ikatoa sare 1, ikafunga goli 5, ikafungwa goli 2, ikajikusanyia jumla ya alama 4. Kwa kuchukua mechi za nyumbani, basi Simba watashika nafasi ya pili huku Yanga ikishika nafasi ya 10. Takwimu hizi ni za ujumla na utaona ni kwa jinsi gani hazija balance hasa kwa upande wa mechi za ugenini na nyumbani. Ukitazama vizuri utabaini kuwa Yanga ni hatari ugenini na Simba ni hatari nyumbani. Wote tunajua kuwa kupata alama nyumbani ni rahisi kuliko ugenini, hivyo Yanga wapo hapo kwa kupambana sana, na kwa mantiki hiyo ndio waliofanya vizuri zaidi ya Simba. Kumbuka mechi hii Yanga wapo nyumbani, tena katika dimba la Mkapa, dimba ambalo kitakwimu Simba wamepatia alama nyingi zaidi. Hivyo basi ni ngumu sana kupima ubora wa timu kwa takwimu za jumla jumla kama hizi. Acha tuingie dimbani tuone. Huko tutapata jibu sahihi. Je, ni timu ipi bora zaidi ya nyingine na katika eneo gani?
Acha tuanze na pasi kwa kuhusisha na krosi.
Simba wamepiga jumla ya pasi 1925 huku Yanga wamepiga pasi 2024. Simba wamepiga jumla ya krosi 39, Yanga wamepiga 55. Uwezo wa Simba kupiga pasi ulianza vizuri na kuongezeka kutoka mechi moja hadi nyingine, hasa wakati wa kocha Zoran Maki, kwani katika mechi ya kwanza dhidi ya Geita Simba ilipiga pasi 402 huku dhidi ya Kagera Sugar Simba ilipiga pasi 445. Dhidi ya KMC chini ya Matola Simba ilipiga pasi 315, maana yake ilishuka kiidadi licha ya kucheza katika dimba la Taifa. Dhidi ya Tanzania Prisons mechi ya kwanza ya Mgunda Simba ilipiga pasi 288 ikiwa ni pasi chache zaidi. Kisha dhidi ya Dodoma Jiji Simba ikapiga pasi 475 ikiwa ni pasi nyingi zaidi kwa Simba tangu msimu uanze. Hii ni jibu tosha kuwa Simba inatumia mbinu ya kumiliki mpira kupata ushindi katika Mechi zake hata chini ya Mgunda. Hii ndiyo mbinu mama. Kwa mfano, dhidi ya Diagosto ugenini Simba ilishinda goli 3-1, ilipiga pasi 351, huku dhidi ya Nyasa Big Bullets ilipiga pasi 462, zote zikisimamiwa na Juma Mgunda. Yanga nao katika mechi yao dhidi ya Polisi Tanzania ugenini walipiga pasi 295, tena dhidi ya timu inayotumia nguvu zaidi. Dhidi ya Coastal Union walipiga pasi 441, dhidi ya Azam walipiga pasi 368, dhidi ya Mtibwa walipiga pasi 450 na dhidi ya Ruvu Shooting walipiga pasi 470. Hii ni maana tosha kuwa timu hizi zote zinajua kuweka mbungi chini, zinajua kupiga na ukapigika. Utafiti wa SoccerData umebaini kuwa Yanga wana mbinu mbili za kushambulia kwa kutumia faida ya umiliki wa mpira, huku Simba wakiwa na njia moja pekee, hasa chini ya kocha Mgunda. Yanga hutumia pasi mpenyezo kama sehemu ya pasi zao za mwisho, lakini pia hutumia krosi. Hili linathibitishwa na takwimu. Dhidi ya Polisi Tanzania walipiga cross 9, dhidi ya Coastal Union walipiga cross 7, dhidi ya Azam walipiga 5, dhidi ya Mtibwa 14 na dhidi ya Ruvu Shooting walipiga cross 20. Simba dhidi ya Geita Gold walipiga cross 12, dhidi ya Kagera walipiga cross 7, Matola dhidi ya KMC alipiga cross 8, Mgunda dhidi ya Prisons alipiga cross 7 na dhidi ya Dodoma Jiji alipiga cross 1. Hii inamaanisha Simba ya Mgunda haitegemei cross, bali muhimili wake mkubwa upo kwenye pasi mpenyezo. Kwa mantiki hii, Simba na Yanga zinawategemea sana wapishi wake katika eneo la katikati, yaani Chama, Kanoute, Sakho, Mzamiru na wengine, huku Yanga wakiwategemea sana Aziz Ki, Feisal, Aucho na wengine katikati. Lakini pia Yanga wanawategemea mawinga wao akina Morocco na mabeki Juma Shaban, Kibwana na Lomalisa kupiga krosi.
Twende tukaone uwezo wa timu hizi kufunga magoli upoje.
Timu haiwezi kufunga goli bila kuwa na mpira. Timu haiwezi kufunga goli bila kutengeneza nafasi. Timu haiwezi kufunga goli kama haijapiga mashuti langoni kwa mpinzani. Ukitazama Simba na Yanga zote zina takwimu zake katika vipengele hivi.
Acha tuanze na Simba.
Katika mechi tano alizocheza, Simba ina wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 66 huku Yanga ikiwa na wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 65.4, ikiwa ni tofauti ya asilimia 0.6 chini ya Simba. Simba chini ya Mgunda inaonekana kuongeza kiwango cha umiliki wa mpira, kwani katika mechi mbili alizosimamia dhidi ya Tanzania Prisons walikuwa na asilimia 71, dhidi ya Dodoma Jiji walikuwa na asilimia 72, ikiwa ni asilimia kubwa zaidi kushinda mechi zote Simba walizocheza msimu huu.
Twende kwenye mashuti.
Simba imepiga jumla ya mashuti 56 huku Yanga ikipiga mashuti 68. Timu zote mbili zimefunga magoli 11. Hii maana yake kati ya mashuti 56 ya Simba, goli 11 ni sawa na asilimia 19.6, huku Yanga wakiwa na asilimia 16.1. Hii maana yake Simba wana uwezo mkubwa wa kubadili mashuti kuwa magoli kwa asilimia 3.5 zaidi ya Yanga. Hii huwezi iona kwa kutazama mashuti yaliyolenga lango na yale ya nje ya lango, kwa sababu Yanga ina mashuti machache ya kulenga lango kushinda Simba, huku zote zikiwa zimefunga magoli 11.
Kwa mfano,
Simba hadi sasa wamepiga mashuti 29 yaliyolenga lango huku 27 yakiwa nje ya lango. Hii maana yake mashuti yote ya Simba asilimia 51.8 yalilenga lango, na ukipima uwezo wa timu kubadili asilimia 51.8 kuwa magoli utabaini kuwa Simba ina asilimia 37.9 ikiwa ni matokeo ya goli 11 katika mashuti 29 yaliyolenga lango.
Kwa Yanga mambo yapo hivi.
Kati ya mashuti 68 yaliyopigwa, 27 yalilenga lango ikiwa ni sawa na asilimia 39.7. Na ukijaribu kupima uwezo wa timu kubadili asilimia 39.7 kuwa magoli, utabaini kuwa Yanga ina asilimia 40.7 ikiwa ni asilimia 2.8 zaidi ya Simba. Hii ni matokeo ya goli 11 katika mashuti 27 yaliyolenga lango. Kiujumla, takwimu zinaonyesha Simba inapiga mashuti mengi yanayolenga lango, lakini uwezo wao wa kubadili kuwa magoli ni mdogo kwa asilimia 2 zaidi ya Yanga. Lakini pia Simba inapiga mashuti machache nje ya lango huku Yanga ikipiga mengi. Kabla hatujaenda kwenye masuala ya kiulinzi kwa timu zote mbili, acha kwanza tukaone magoli ya timu zote ni ya aina gani.
Simba.
Magoli yote 11 ya Simba ni matokeo ya mipira ya aina tatu. Kwanza ni mipira ya kutenga. Kupitia mipira hii Simba imefunga magoli 5 ikiwa ni sawa na asilimia 45.4. Miongoni mwa magoli hayo ni lile la Okla dhidi ya Geita Gold, lile la Phil dhidi ya Kagera Sugar, la Mkude dhidi ya Tanzania Prisons, bila kusahau la Kiombo dhidi ya KMC. Aina ya pili ya magoli ni magoli yanayotokana na cross, ambapo kwa namba yapo 4. Kumbuka kati ya magoli haya mawili yalifungwa kipindi cha Zoran Mark ambaye alikuwa akimtumia sana Peter Banda kushoto, na mawili yamefungwa kipindi cha Mgunda na yote yakifungwa katika mechi ya Dodoma Jiji, likiwemo la Ninja la kujifunga, bila kusahau cross ya Shabalala na Kiombo kufunga. Mwisho kabisa Simba wamefunga magoli mawili ya bunduki kali na yote ni kutoka kwa Moses Phiri, ambapo moja alilifunga dhidi ya KMC na lingine dhidi ya Dodoma Jiji. Kiufupi ushindi wa Simba upo kwenye free kicks, cross na mashuti makali yaliyoambatana na kukokota mpira kwa muda mrefu.
Yanga.
Katika magoli yote 11, magoli matatu ikiwa ni matokeo ya kona, yakiwemo goli la Mwamnyeto dhidi ya Polisi Tanzania na Ruvu Shooting, lakini pia goli la Faisal dhidi ya Ruvu, lakini pia goli la Mayele dhidi ya Coastal Union. Aina ya pili ya magoli ni matokeo ya pasi mpenyezo kutokea katikati, na hapa yamefungwa magoli matatu likiwemo lile la Aziz Ki dhidi ya Mtibwa Sugar na hata mengine mawili katika ushindi wa goli 3-0. Aina nyingine ya magoli ni ya free kicks, ikiwemo goli la Mayele dhidi ya Polisi na goli la Juma Shaban dhidi ya Mtibwa Sugar. Aina nyingine ni cross, ambapo Yanga imefunga goli 2 na mashuti Mwanaukome imefunga goli 2 pia. Kiufupi magoli ya Yanga ni matokeo ya kona, faulo, mashuti Mwanaukome na pasi mpenyezo. Kwa mantiki hiyo, kati ya kona 29 walizopiga msimu huu Yanga, 3 ni magoli ikiwa ni sawa na asilimia 10.3, huku Simba wamepiga kona 16 na hakuna hata goli moja. Hii ni sawa na asilimia 0. Krosi Yanga wamepiga 55 na kati ya hizo 2 ni magoli. Hii ni sawa na asilimia 3.6, huku Simba wakiwa na asilimia 10.2 baada ya kufunga goli 4 kutoka kwenye krosi 39 walizopiga.
Hii ni maana sawa na kusema
Yanga wana uwezo wa kubadili kona kuwa goli, huku Simba wakiwa na uwezo mkubwa zaidi wa kubadili cross kuwa goli.
Twende haraka haraka tukaone kiulinzi, timu hizi zote mbili zipoje?
Timu zote zinaonekana kuendana kwenye vitu vingi uwanjani kiulinzi. Kwa mfano, hadi sasa Yanga wamefanya madhambi mara 55, Simba mara 54. Simba wamefanya clearance 21, Yanga 24. Simba wamefanya uokozi wa hatari mara 9, Yanga mara 8. Simba wamepiga tackles 40, Yanga 41. Simba wamepata kadi za njano 8, Yanga wanazo 6.
Tofauti ipo kwenye maeneo mawili ya kiufundi.
Simba wameshinda mipira ya 50 kwa 50 ardhini na angani mara 27, huku Yanga wakifanya hivyo mara 19. Hii ni dalili ya kwanza kuonyesha ni jinsi gani Yanga hawatumii nguvu sana kwenye ukabaji.
Yaani wapo soft sana.
Lakini pia wameonekana kukaba zaidi nafasi kuliko watu. Hii inathibitishwa na takwimu ambazo zinaonyesha kuwa Yanga wameingilia mchezo mara 54 huku Simba wakiingilia mara 38.
Hapa napo unaona kuna pengo.
Ukitaka kuwafunga Yanga kirahisi, basi anza kupress kwa nguvu, usiwape muda wa kupumua wala kufanya maamuzi.
Haya maneno siyo yangu, ni takwimu.
Kwa leo acha niishie hapa. Utabiri wangu upo hivi:
Mtani lazima afe goli 2.
Niambie, unatarajia nini kuelekea mechi hii? Tukutane kwa Mkapa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.